Sasa tulikubaliana na wenzetu hawa Wetco na Mohammed Enterprises kuwapa mashamba na waweke viwanda ili chai hii iongezwe thamani kabla ya kusafirishwa. Lakini inavyoonekana kwamba hii kazi sasa imewashinda. Kinachofanyika serikalini, serikali tumeunda timu ambayo inafanya tathmini ya mashamba na viwanda. Lengo letu ni serikali kuyachukua mashamba yale pamoja na viwanda na kumilikisha kwa vyama vya ushirika chini ya uongozi wa serikali. Chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo huko ndiko tunakoendea. Lakini la pili, tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima tunajua. Na nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu, na tumewajengea mazingira mazuri na mabenki wapate mikopo ili waanze kulipa madeni ya watu. Kwa tunakwenda kusimamia, lazima madeni yalipwe, madeni ya wakulima, lakini pia madeni ya wafanyakazi wa viwanda lazima yalipwe kabla serikali haijachukua mashamba na kuwamilikisha wanaushirika. Kwa nataka niwaahidi, si muda mrefu madeni yatakuja kulipwa. Na shule zinazojengwa vijijini ni shule nzuri sana. Nimetoka maeneo mengine wanasema sisi vijijini tuna shule za ghorofa. Kwa hiyo hayo ni maendeleo vijijini, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Tunafanya kazi kuangalia utu wa mtu, utu wa Mtanzania, ili tusonge mbele, iwe vijijini iwe mjini. Lengo letu ni kupeleka maendeleo kwa Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nijielekeze kwenye hoja zilizotolewa hapa. Baada ya ahadi kwamba yale yote yanayohitajika vijijini tutafanyia kazi, na baada ya miaka 5 kama mimi sikumaliza, watakao kuja nyuma yangu watakuja kuyafanyia kazi. Lengo ni Tanzania yote istawi, ing'are na iwe Tanzania ya maendeleo. Sasa nijielekeze kwenye hoja za chai na parachichi. Nikianza na hoja ya chai, najua kwenye chai kuna mtu anaitwa Watco na kuna mtu anaitwa Mohammed Enterprises. Ndugu zangu, mashamba haya tuliyatoa tukiamini kwamba sekta binafsi tutafanya nayo kazi kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndivyo inavyotokea. Maeneo mengi serikali tumeamua kufanya kazi na sekta binafsi, na kwa pamoja tunasaidiana kuleta maendeleo ya watu. Kwa maana hiyo, serikali tuliweka mazingira mazuri ya uwekezaji, sheria, sera na mambo mengine, mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Na ndio maana tunapeleka umeme, tunajenga mabarabara, tunapeleka maji, ili sekta binafsi ikiingia maeneo kufanya kazi, hizi shida ziwe hazipo. Pamoja na kusaidia wananchi, lakini kujenga mazingira sekta binafsi ifanye kazi vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.